Lissu anaanza, nafikiri sikujua kwamba anaongea, kwa hiyo sikuwa nimeingia. Mimi nimeingia wakati tayari ameshaongea, nikaanza kumkuta pale alipoanza kusema tujipange upya, na hiyo sehemu akairudia. Na baadaye kutokana na maswali pia nimeweza kuunganisha yale ambayo nimekosa kuyasikia toka mwanzo. Mimi nadhani kwanza kitu kikubwa ambacho leo tumekipata ni kitu ambacho toka nyuma nimekisema, hasa siku ile alipoongea Samueli, nikaona tamko lenye mamlaka, tamko lenye mamlaka kwa mtu ambaye hana mamlaka ndani ya chama, lakini ametoa tamko lenye mamlaka, lenye maelekezo, lenye maagizo, lenye ufafanuzi na kadhalika. Mimi ni kitu ambacho nimekiona leo kwa Lissu, kwa makamu mwenyekiti. Sina hakika alipoanza alisema nini, kama anatoa tamko kama Lissu binafsi, kama makamu mwenyekiti, kama kiongozi wa chama, sijasikia kwa sababu sikuwepo wakati anaanza. Lakini katikati ya hotuba niliona kwamba anaongea kama kiongozi wa chama kwa maana ya nafasi yake kama makamu mwenyekiti, anaongea kama mwenye mamlaka kwa sababu ni mwanasheria anayejua anazungumza nini. Lakini hatimaye nikaona anasema tumekosea, tunapaswa kujipanga upya, na ameisema with authority kwa sababu alionyesha kwamba hapa hakuna kingine kinachowezekana kwa sababu wenzetu wamejipanga hivyo. Kwa maana ya upande wa pili ni mamlaka zilifanya hivyo, mamlaka ziliagiza, mamlaka ziliwalazimisha watu wa chini kutekeleza. Kwa hiyo kama msimamizi wa uchaguzi anafanya kitu, si kwa sababu ni msimamizi, ni kwa sababu kuna agizo. Mimi nadhani hii ndio kitu ambacho kimejitokeza sana kutoka kwa hotuba ya makamu mwenyekiti, kwamba hawa wamejipanga, hawa walitudanganya, na ndio maana akaturejesha mpaka kwenye maridhiano. Msingi wote wa kuturejesha kwenye maridhiano ni kwamba watu hawa wametudanganya toka mwanzo, hawakuwa na nia thabiti, hawakuwa wanalenga kuleta mabadiliko katika mfumo wa uongozi wa nchi yetu. Maridhiano haya hayakuwa ya dhati. Sasa ukitazama hivyo unaona kabisa kwamba sisi tulikaa, lakini baada ya kueleza hivyo akaunganisha na kusema kwamba hapa hakuna kitu chochote, hapa hakuna kitu chochote, tujipange upya. Sasa kujipanga upya maana yake nini? Mimi kwa kutathmini kwangu nilichogundua ni kwamba makamu mwenyekiti ameongea kama Lissu, hakuongea kwa kofia ya makamu mwenyekiti, na ninaielewa ameongea kama Lissu kwa sababu labda hakuna kikao cha chama kilichokaa, labda viongozi wa chama wenyewe kwa wenyewe hawajawasiliana kukubaliana namna ya kukumbana na kukabiliana na hii hali wanayokutana nayo. Na ikiwa hivyo ni kweli, basi naona kuna tatizo kubwa zaidi ndani ya chama, kwa sababu nilitegemea kabla alipopanga tu press conference wangekuwa wamewasiliana ili yeyote kati ya viongozi anapozungumza mahali fulani, hata kama ni nje ya makao makuu, basi wanazungumza na kukubaliana kauli inayofanana kwa wote. Lakini ni kama niliona hiyo halipo. Lakini la pili, alipokuwa anataja jinsi walivyoenguliwa na kwamba kwanza tatizo linaanzia kwenye idadi gani chama kimeweka. Nadhani ni Lissu ni mtu wa kwanza anayeanza kutoa figa Chadema kama Chadema kwa ujumla kwa nchi nzima iliweka wagombea wangapi? Nadhani anaanza kutoa picha. Sidhani, sina hakika kama hata yeye ana takwimu, na yeye kama makamu mwenyekiti, nina hakika alipokuwa amepanga kufanya kwa mkutano, nina hakika kama takwimu zingekuwepo sahihi angelikuwa ameshapata takwimu sahihi. Lakini kama mtakumbuka ametumia figa kwamba anafikiri kwamba kwa nchi nzima labda wameweka kama 60%. Sasa kama ni 60%, basi ni swala la kujiuliza, je, tulijipanga kiasi gani? Je, ni kweli kwamba tunapanga 60%? 60% ukiteremka chini tu ni 50%. Ukiteremka chini tu maanake zaidi ya nusu ya serikali za mitaa zote zinachukuliwa na wenzetu. Sasa je, hilo ilikuwa kwa bahati mbaya? Hiyo ni kwa sababu hatukujipanga toka mwanzo? Je, tuliposema tunaenda kuingia, tuliingia kwa sababu tumejipanga au kwa sababu tulikuwa tumeingia tu bila hata kujua tunaenda kukumbana nayo nini? Lakini jambo kubwa zaidi ambayo mimi limeniumiza zaidi ni hilo ambalo pia mara nyingi tumelisema na tukaonekana ni watu wa ajabu. Inakuwaje sisi tunazungumzia swala la nusu mkate? Swala la nusu mkate tulipokuwa tunaliongea tulikuwa hatuna mahali sana, kwa sababu viongozi hawakuwa wameliongea kwenye vikao rasmi. Tulijua mipango ambayo walikuwa wanafanya wengine, tulikuwa tunasikia jinsi wanavyozunguka na kadhalika, na ndio wanazungumza serikali ya GNU. Na nadhani mimi kwenye mitandao hii niko on record kwamba mnatengenezaje GNU kwa katiba hii hii iliyoko. Nadhani Lissu ameiweka wazi sana leo, na nimeshukuru sana ameiweka wazi, kwa sababu mpaka leo ninavyofahamu ndani ya Chadema kuna mipango ya GNU. Sasa nashukuru makamu mwenyekiti ameieleza vizuri na kwamba tutaingiaje kwa katiba hii. Maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kipo, tunadanganywa kama tulivyodanganywa wakati wa majadiliano ya maridhiano. Kwa hiyo mimi nadhani tumepata kitu kikubwa, angalau leo makamu ametufunulia kwamba kumbe hata hayo maridhiano au hiyo mipango ya kwenda kwenye GNU kumbe wala sio mipango ya kamati kuu, kwa sababu ingekuwa ya kamati kuu basi na Lissu ni sehemu ya kamati kuu, hawezi kuja kupinga kitu cha kilichoamuliwa na kamati kuu. Sasa inakuwaje tuna chama kimoja kinachokuwa chama cha upinzani, chama cha nguvu kinachotegemewa kutuunganisha Watanzania, wengine wana ndani mwao serikali ya GNU ambayo ni nusu mkate kwa lugha iliyozoeleka, na nusu nyingine hawana. Maana yake makamu mwenyekiti anawakilisha nusu nyingine. Sasa hiyo maana yake nini? Mimi nadhani nimepata picha nzuri zaidi, na sasa ninapokuwa mkali nina sababu ya kuwa mkali zaidi, kwa sababu kwa kawaida viongozi wakuu wanapotoka nje wanatoka na kile ambacho ni maamuzi ya chama. Kama tunapata viongozi wa juu watatoka na maamuzi ya aina hii, wengine katika kamati kuu hawajui, wengine kiongozi msaidizi wa mkuu hajui, lakini wengine wanapanga na wamezunguka nchi nzima. Ninapotamka hili ninajua naongea nini, wengine watanishangaa. Ninajua wanazunguka kushawishi viongozi kuhusiana na GNU. Naomba hili nieleweke vizuri. Hili halikutoka kwa Lissu, hili natoka kwangu. Ninajua kuna viongozi wanashawishi tukubali kuingia kwenye GNU. Sasa mjiulize ni kwa maslahi ya nani? Kama leo kuna viongozi wanatushawishi kuingia kwenye GNU, maana yake tuunde serikali ya pamoja na CCM. Je, ni kweli tuna dhamira ya kuiondoa CCM? Sasa je, tunakataa nini kama leo watu wetu nusu wamekatwa au robo tatu wamekatwa, robo tatu nyingine ni ya CCM. Sisi labda tutaachiwa robo moja, CCM wachukue theluthi mbili. Tutalalamika nini? Si mpangilio. Kama tumeshazungumza lugha ya GNU, si tumeshakubaliana na CCM basi. Labda huo ndio makubaliano yaliyopo ambayo hamjatutangazia kama Chadema. Hatuna namna nyingine, tunatafsiri tu yale matendo Na maneno yenu viongozi wetu, kwa sababu hamtoki hadharani mkatoa matamko ya chama. Sasa kwa hilo mtalaumiwaje wakati nikitafsiri, hata nikikosea nitalaumiwaje wakati chama hakitoi maongozo, haitoi maelekezo, haituambii tufanye nini? Na nimesema kama ni maelekezo, leo kauli ya Lissu ndio nimeiona, kwa sababu kauli ya Lissu ndio inaweza kumjibu Samia, kauli ya Lissu ndio inaweza kujibu serikali ya CCM, kwa sababu ni serikali. Na nikasema huwezi kuijibu kauli ya serikali kwa kauli ya afisa wa chama. Afisa ni afisa, na katika protokali za uongozi daima wanaojibizana ni watu wenye vyeo vinavyokaribiana. Ndio uongozi unavyokuwa. Huwezi kumkuta rais akajibiwa na mwenyekiti wa wilaya au hata wa mkoa. Rais ni rais. Huyo anayejiita waziri wa nchi hawezi kujibiwa tu na mtu fulani, lazima ajibiwe, unless kama protokali za uongozi hatuzijui. Kama hatujui protokali ni swala lingine, lakini mtu anayejua protokali tazama tu kama mgeni wa nchi anapokuja, akija waziri mkuu atapokelewa na waziri mkuu. Ni simple as that. Rais anapokelewa na rais. Rais hawezi kwenda kupokelewa na mtu mwingine, na hizo protokali zinajulikana. Anapokelewa wapi? Uwanja wa ndege unapoingia, protokali za mapokezi, zile protokali za mapokezi zinajulikana. Lakini mwenyeji ni nani? Wewe umekwenda tu kumpokea, kufacilitate procedure za airport, yule waziri anaenda, akienda akampokea rais. Lakini pia zinajulikana, kuna ziara zingine zinazoitwa state visit, rais lazima apokelewe na rais, hawezi kupokelewa na waziri. Sasa hizi ni protokali zinajulikana.
Kaswahili tusipotambua kwamba tunachezewa nchi hii na Chama cha Mapinduzi na tukawa serious, tutaendelea kutawaliwa milele na Chama cha Mapinduzi. Nimemsikiliza kwa kifupi sana Nchimbi katika hotuba yake fupi sana. Katibu mkuu wa CCM anatoka katikati ya uchaguzi, yeye ni nani? Wapi katika sheria yetu ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi kimepewa nafasi ya kuja kuwabembeleza Watanzania? Ni wapi? Sheria imetungwa, inatekelezwa na vyama katika hatua za utekelezaji, na watekelezaji wametajwa na sheria. Nchimbi ni nani hapa? Except kutuonyesha kwamba wao ni chama tawala, wana mamlaka ya kufanya chochote, na ndio maana anaweza kuja kirahisi tu kwamba demokrasia yetu ni changa, watu ni wengi, kwa hiyo hatuna uzoefu. Leo tuna miaka 30 tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi. Kama hatujakomaa, maana yake anataka kutuambia tuwe vumilivu kwa miaka mingine 60, tuendelee kuteseka. Baada ya miaka 60 mingine chini ya CCM nchi itakuwepo? Watakuwa wametumaliza, wametutafuna wote. Lakini kama CCM isingeingilia uchaguzi kama ambavyo sasa clearly Nchimbi ametuonyesha, kama clearly Nchimbi anavyotuonyesha CCM kuingilia kwenye mchakato, tusingekuwa hapa. Watu wametumia pesa, watu wametumia muda wao, wamechukua muda wao kwenda kutembea kilomita na kilomita kwenda kujibu mapingamizi. Mapingamizi hayapo. Tunachosikia ni kwamba mapingamizi hayapo hata kwenye maandishi katika maeneo mengi. Sasa Nchimbi leo anataka kutuambia nini hapa? Ule ule wa kutaka kutuambia kwamba CCM inaweza kuzungumza chochote katika nchi hii na hakuna waweze kuweza kuwajibu. Naomba tumjibu, naomba msibembeleze, naomba msimumunye maneno. Nchimbi ajibiwe, yeye anatoka kama nani?
Kama ni chama chao kimevuruga sheria ya nchi, basi watu waonyeshe wao ni chama tawala, wachukue hatua, waagize vyombo vinavyostahili wachukulie hatua waliovuruga uchaguzi. Anakuja kwa kauli laini kutuonyesha kwamba sisi hatuna akili wote, alafu tunamjadili, tunampamba pamba, tunataka kutengeneza na nashukuru kitu kimoja ambacho ameonyesha, anarudia kutamka kila wakati kitu ambacho toka juzi nakiongea na Watanzania naona mkielewi. Nchimbi nimemsikia akisema waziri mwenye dhamana. Hebu niambieni, neno waziri mwenye dhamana maana yake nini? Kwa wale msioelewa, naomba kuwarudisha kwenye sheria. Waziri mwenye dhamana maana yake ni waziri mwenye mamlaka na wizara hiyo. Na asubuhi nilieleza kwamba Mchengerwa si waziri mwenye dhamana. Mchengerwa ni karani fulani tu kwenye ofisi ya rais. Ndio lugha inavyotumika. A minister in the office of the president. Sijui mwelezo kwa lugha gani mwelewe. Mchengerwa ni minister in the office of the president, ndio lugha inayotumika ukiingia katika website ya baraza la mawaziri kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha ya Kiswahili imejificha jificha, anaitwa waziri wa TAMISEMI, anaitwa waziri wa nchi. Waziri wa nchi maana yake nini? Yeye amiliki nchi hii, yeye ni msaidizi tu wa waziri mwenyewe mwenye dhamana. Wapinzani wasipitishwe kama ambavyo 2019 JPM alieleza, we mkurugenzi na kulipa mshahara, we mkurugenzi na kupa gari ya hela nyingi, nimekupatia nyumba, unamtangazaje mtu wa upinzani? Na kweli ikafanyika kama rais alivyoeleza, alivyoelekeza, na leo imefanyika hivyo hivyo. Nchimbi amekuja sasa. Nilitegemea Watanzania wote mtakuwa wakali, lakini naona lugha mnayotumia ni lugha ya kubembeleza. Hilo la kwanza. La pili, demokrasia yetu ni changa. Mbona hatuambii basi inahitajika miaka mingapi ili tujue? Mtoto mchanga tunamjua na miaka mingapi? Mtoto atakapovuka hatua ya uchanga akawa mtoto wa shule tunajua na miaka mingapi? Mtoto anapofikia umri wa kwenda chuo kikuu tunajua na miaka mingapi, na ndio anaweza kuomba na ajira. Leo tunaambiwa demokrasia yetu ni changa. Kwa hiyo tunatakiwa kuvumilia kwa miaka mingapi tena ili tuweze kuwa na demokrasia sahihi? Kama kauli ya Nchimbi ingekuwa na maana, angeagiza yeye kama chama tawala, angeagiza chama chake kitoe tamko la kuagiza wale wote wanaohusika wachukuliwe hatua. Mlisikia chochote kuhusiana na hiyo? Angeagiza chama cha mara kingeagiza kwamba sasa wale wote waliovuruga demokrasia ya nchi yetu, demokrasia imechafuliwa jina la nchi yetu, angeagiza hatua za kinidhamu zichukuliwe. Mlisikia chochote? Lakini Alfa, mimi kitu ambacho nakubali, na jana nilipingwa sana na watu wengi. Nashukuru tulisema jana na bado ninasema leo asubuhi, Lissu ameongea kama Lissu, hajaongea kama chama. Niliwaambia jana, John Mnyika hawezi kuwa msemaji hata siku moja. Afisa habari anakuwa msemaji kumjibu waziri, hata kama ni waziri wa nchi. Chama kitoke sasa, kitupe maelekezo. Tumeshachanganywa, tunategemea Chadema sasa watoke hadharani, watupe mwelekeo, tunaenda wapi? Hapa tuliko tumechanganyika tayari. Lissu ameongea kwa upande mmoja na kofia ya makamu, kwa upande mmoja ametumia kofia yake kama mwanachama, amezungumza, ni mtaalamu wa sheria, anaelewa kinachotokea. Sasa tunategemea chama kituweke kwenye mstari, hasa baada ya sasa kuchanganywa.
CCM wametupiga upande kwamba ni demokrasia changa. Lissu ametuambia kwamba hapa tulipo tumeumizwa na tunahitaji kujipanga upya. Mimi nilitegemea sasa tungeona taarifa kwamba kesho asubuhi kuna press conference nzito, chama kinataka kutoa maelekezo mazito. Nilitegemea kuona hilo, kwa sababu ni mtu mmoja tu anaweza kutoa maelekezo. Commander in chief. Vita huwa haitangazwi na mawaziri, inatangazwa na rais wa nchi. Na rais wa chama ni nani? Ni mwenyekiti wa chama. Hapa ni matangazo ya vita. Vita haiwezi kutangazwa na mtu yeyote tu. Unapambana na lidude likubwa kama Chama cha Mapinduzi kinachoamini kwamba kila kitu ni cha kwao, wao wana halali. Unatakiwa kuwa na mtu mzito mwenye hadhi kama ile, wala sio hadhi ya Nchimbi. Hapa tunategemea atoke mtu mzito kwa hadhi ya chama. Watuelekeze sasa Watanzania, mwelekeo wetu ni nini? Tunajipangaje kutokea hapa kwenda mbele? Tunaendeleaje na mchakato huu? Kama ni kweli kwa takwimu hizo ambazo Nchimbi naye anasema, kama ni kweli 40% ya wanachama wako wamekatwa, tunaendeleaje mbele? Tuendelee kuishia mpaka mwisho, alafu tunaendelea kuambiwa mwishoni katika 40% Chadema amepata 10% tu. Na nia ya kuendelea mpaka hatua hiyo? Na ni kwa nini wakati wanaona tuko kwenye vita wenzetu hawa, kwa nini hawatambui kwamba huu ni wakati wa vita? Watoke hadharani na kuwaweka jeshi lao katika hali nzuri. Mtaniona mimi naishambulia Chadema, nashambulia kwa sababu ukishafika kwenye hatua hii, kinachohitajika ni maelekezo ya jemadari mkuu. Kwa wale mliokuwepo wakati wa vita vya Rwanda, mnajua ni lini rais alikuwa anatoka hadharani kuelekeza taifa, ni lini mawaziri wengine walikuwa wanaongea. Sasa sisi hatuna mpangilio wa kwamba nini kitolewe na commander in chief. Commander in chief kwenye chama cha siasa anajulikana, ndio mwenye kauli ya mwisho. Ukiniambia kwamba wanahitaji kabla ya kutoka, ni wapi tumeambiwa kwamba mwenyekiti wa chama anapotoa kauli mpaka vikao vya chama vikae? Ni wapi imeandikwa hivyo? Ni wapi imeandikwa kwamba mpaka kamati kuu? Sasa kama huna muda, umeshambuliwa, unangojea kamati. Kama ungekuwa wewe ndio rais, unangojea baraza la mawaziri likae kwanza ndio wewe utokea. Nchi si imeshatekwa? Naomba tusiwe laini, kwa sababu kwa kuendelea kuwa laini kila wakati ndio hivyo tunaona wajinga, ndio hivyo tunaona na kina Nchimbi kwamba hatuwezi chochote, tunaweza kudanganywa tu kwamba ni uchanga wa demokrasia, kwamba hatuwezi kupima kilichoendelea, ni uhujumu wa nchi. Hatuwezi kuona hayo kweli. Kwa hiyo ni vizuri sana sasa tutegemee kwamba wenzetu wametusaidia. Lissu wamekuwa wa kwanza kutusaidia, nyoka wameanza kutoka pangoni. Nilifikiri sasa ni wakati wa silaha zote kuchukuliwa upande wa kwetu, ili nyoka wote watoke pangoni katika siku mbili hizi zilizobaki za mapingamizi. Basi kauli zikasaidia, labda hata tukaokoa kwa namna fulani watu wetu wote wakarudishwa, kwa sababu kama tulivyoambiwa na Lissu na tulivyosema sisi wenyewe toka juzi, mapingamizi yanayopaswa kuwekwa ni yale tu ambayo yako kwenye katiba ya nchi, na hayo yaliyoko kwenye katiba ya nchi kwa maana ya uchaguzi yamewekwa kwenye kanuni. Hawa walioweka mapingamizi nje ya kanuni wameyapata wapi? Kama nchi hii ni nchi ya sheria, Samia kwa nini asiambiwe akanyoshewa kidole machoni kwake? Anasimamia nini kama anashindwa kusimamia? Tuliwaambia kanuni zenu mbovu toka mwanzo, wakatuambia kanuni ni nzuri, wakalazimisha. Sasa walilazimisha kwa sababu na sisi hatukuwa imara.
Sasa mpaka hatua hii tutawavumilia mpaka saa ngapi? Waendelee kutupiga propaganda hizi za kutuambia kwamba demokrasia changa? Ni pale tunapoonekana kwamba sisi tukalegelege, wale watatupuuza na wataendelea wanavyotaka. Upande mmoja. Upande wa pili ni kile ambacho Lissu amekisema asubuhi kwamba kwa kuwa sisi tulikuwa ndio tunaozungumza GNU, mliisikia hata serikali ya Samia ikizungumza GNU wenyewe. GNU tumezungumza sisi, sio upande wa CCM. Maana yake ni kwamba sisi tayari tulishajiuza. Kwa ninapopiga kelele hapo, kuna vitu vingi sana vya ndani na viona vimejificha, hatutaki kuvizungumza. GNU hiyo ilizungumzwa na nani? Kama ilizungumzwa na watu wetu, ni kwa nini basi hawakututangazia? Kwa nini wanapita chini chini kutangaza tutaunda GNU? Alafu sisi wanatuingiza kwenye uchaguzi. Yaani sisi tunatumika kama vyombo vya kutumika tu kwa malengo ya watu wachache. Kwa nini? Lissu ametupa siri hiyo ya GNU, hatukuwa tunaijua. Wengine tulikuwa tunajua, ndio maana tulikuwa tunapiga kelele. Sasa kwa kuwa tumeshafumbuliwa, mbona sisikii tukipiga hiyo GNU ni nini, kwa manufaa ya nani? Lakini tunaingizwa kwenye serikali za mitaa, kumbe watu ndani chini chini, bila hata sheria, bila marekebisho ya katiba. Na ndio maana watu labda walikataa marekebisho ya katiba kwa sababu walikuwa wanajua wanapelekwa kwenye GNU, na kwa sababu ya GNU wataingia wao, katiba sio muhimu tena. Sasa hii tunafumbia macho nani? Tunaogopa nini kuyasema haya? Na tukisema haya tunaambiwa tunaumiza watu wetu. Kuna jana watu walinishambulia sana. Nashukuru leo sio kwangu imetoka, imetoka kwa Lissu, sio kwangu. Hivi hivi tunapozungumzia watu wetu wanazungumzia kwamba wao wataingia kwenye serikali ya GNU. Tulikubaliana wapi kama taifa? Na kwa nini watu tuliandamanishwa nchi nzima? Kwa nini tuliandamana nchi nzima wakati tunajua kuna wengine wanaenda kuwa kwenye GNU? Kwa nini tulipewa taarifa ya maandamano, baadaye tukaambiwa kwamba hatua inayofuata ni hatua ya kwenda kwenye ngazi ya wilaya, alafu ikafutwa kimya kimya? Kumbe ni kwa sababu kuna watu wanajua tayari wako kwenye GNU, kwa hiyo hawana sababu tena ya kulalamika. Na nikisema leo watu walalamiki kwa sababu wameahidiwa nafasi zao, mtanibishia. Imetoka kwa makamu mwenyekiti. Kama makamu mwenyekiti ametamka, kuna watu wengine wanahangaika, wanapoteza hela zao, wanafanya, kumbe wengine tayari wanajua wako kwenye GNU. Tunamumunya maneno kwa maslahi ya nani? Je, naomba radhi sana, vitu vingine vinatisha, vinatia huzuni, vinatia aibu, vinakasirisha, kwa sababu tulifikiri wote tunajenga nyumba moja yenye fito ya aina moja, lakini kumbe kuna watu ambao wana maslahi tofauti, na ndio maana hatuendi pamoja. Naomba radhi sana, Mungu awabariki.